Bilevo Baba Levo kupitia katika akaunti yake ya Instagram ameannounce kwamba Mbosso ameachana rasmi kabisa na record label ya Wasafi WCB, ambapo kupitia katika akaunti yake ya Instagram ameandika hivi: kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafutie mwenyewe bila ya kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano akasainiwa wasanii wapya 9 WCB kwa mwaka 2025. Si unanielewa? And then hakuishia hapo, lakini pia alikuja pale chini katika sehemu ya caption akaandika hivi: nidhamu kubwa ya Mbosso imemfanya Diamond Platnumz amsamehe mamilioni ya pesa na kumpa uhuru wa kwenda kupambania nje ya WCB. Hii inawapa nafasi WCB kusaini wasanii wengine wapya mwaka huu wa 2025. And then akawa ameweka vile alama vya kushukuru, zile emoji. So of course hii ni habari ambayo imewashtua na imewashangaza watu wengi. Most especially tunafahamu wasanii wakiwa wanaondoka katika record label za kubwa kama Wasafi. Tumeona wakati Harmonize anaondoka WCB, it was not that easy. Lakini pia kipindi Rayvanny anaondoka WCB, it was not that easy. Of course tunakumbuka mpaka ilifikia issue za kupelekana BASATA and all that. Mwisho wa siku ilikuja ikaisha, sio unanielewa? So hii issue ya Mbosso kuondoka WCB na kusamehewa fedha zote ni habari of course ambayo imewashangaza watu wengi, kwa sababu mkataba wa Mbosso WCB ulikuwa bado haujaisha. So alichofanya ni kama vile ameterminate mkataba, amekatisha mkataba which ilitakiwa yeye ndo amlipe Diamond Platnumz, sijui unanielewa. So what's your comments kuhusiana na of course Mbosso kuondoka WCB, lakini pia what's your comment kuhusiana na maisha ya Mbosso baada ya kuondoka katika label ya WCB? Unamuona wapi Mbosso? Kwa sababu kwa level yake of course na kwa mziki wake sasa hivi ameshakuwa mkubwa katika industry, so ni vyema hivyo alivyoamua kufanya, kujitoa na kujisimamia mwenyewe na mziki wake, and perhaps labda tukamwona naye amekuja na record label yake mpya. So what's your comment about that? Nitafurahi sana nikisoma comment yako. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz.